Bana, twende moja kwa moja kwenye viungo sasa hivyo vya biriani la hiyo kesho kutwa. Yupo Baraka Hudson Mpenja kama ulivyosikia, lakini yupo na Hashim Ibwe under 17 anajitahidi, hataki kuzeeka, siku zinazidi kwenda.
Nimemaliza.
Eh?
Na anajitabiria mazito, maana anabakia hivyo hivyo
Eh, anabaki hivyo hivyo
Nimemaliza,
hivyo hivyo.
sasa. Bana Baraka Hudson Mpenja, karibu sana Wasafi FM hapa, na kubwa ambalo mimi nataka watu walifahamu kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
hataki kuzeka. Naam. Eh,
Niliona katika ukurasa wako wa Instagram umetupa taarifa pale kwamba unakwenda kuitangaza mechi hii.
naam, ni kweli.
Mechi hii ina tofauti gani na mechi nyingine hasa kwa upande wako wa utangazaji? Maandalizi yake yakoje hasa kabla ya kuingia katika booth ile?
Okay, kwanza nimefurahi sana kufika Wasafi FM kwa mara ya kwanza, ndo nimefika hapa eh.
Karibu.
Naona napewa
Ujisikie vizuri.
na headphone nijisikie babu na mkwara.
Ndio.
Hapa sasa mambo burudani, najisikia kama niko chumba cha matangazo.
Mambo swa
Hebu kidogo Luis Jose Miquissone, Michael Sarpong.
hapo vipi?
Hapa sasa najisikia vizuri, najisikia vizuri.
Hapo fresh. Umechangamka.
Ya, nimechangamka. Nimefurahi sana kufika Wasafi FM kwa mara ya kwanza. Unajua hapa ni Sports Arena.
Mm.
Ni jumba kubwa la michezo kwa sisi watu wa michezo, na hata mwenye hii Wasafi ni mtu mkubwa, Diamond Platnumz.
Sure.
So kwangu mimi ni jambo la faraja sana kufika hapa. Nimemkuta bint Suleiman Mwanaidi, mkorofi huyo, mkorofi sana.
Mm.
Huwa ananiambia eti mimi mfupi sana.
Unanisingizia wakati Seba anajua mimi ni mtu mpole sana.
Na nimekutana na
Mpole sana huyo.
Mimi ni mpole sana. Seba anajua kutokea kitambo.
hujajua tu, hujajua.
Amekwambia tokea kitambo, chukua hiyo.
Eh, wewe chukua.
We bwana, we Seba, we mimi ndo nakwambia. Lakini pia Babu Ahmed Abdullah tumekutana baada ya muda kidogo.
Akusikilize. Naam.
So nakuja kwenye swali lako, mechi ya Jumamosi ni mechi kubwa na ni mechi ambayo kila mtu anataka kuitazama, iwe ni kwenye television au kwenda uwanjani.
Mm.
Lakini pia kuna sisi ambao tunatangaza. Unajua Azam TV ina watangazaji wengi hodari, mahiri, mashallah, tumejaliwa.
Sure. Mm.
Kila mtu anafanya kazi kwa ubora mkubwa sana, lakini kwa sababu mechi ni moja na lazima mmoja awakilishe wengine. Sasa mara hii ni bahati pia ofisi imesema bwana, kwa niaba ya wenzako wote ambao mnafanya kazi, nenda kawakilishe katika hiyo siku. Kwa hiyo mimi nabeba matamanio ya watangazaji wote wa Azam TV, nabeba matamanio ya kampuni na Watanzania wote ambao wanafuatilia soka. Na hii ndio mechi ya mwisho kwa ubora hapa Tanzania, hakuna zaidi ya hii. Kwa hiyo maandalizi yake hayawezi kuwa ya kawaida, lazima uhakikishe umejipanga kuanzia mentally, yani kwa akili iwe sawa, usivurugwe vurugwe.
Mm. Mm.
Na hata kule nyumbani Bitatu anajua, hata Bitatu anajua kwamba wakati huu hata mkitofautiana na mezea kwanza na kusubiri tarehe 9 kwamba sasa umemaliza, unakumbuka tarehe 7 ulifanya hivi,
Eh, unahitaji utulivu, unahitaji Subiri umalize kazi.
Ndio.
ndio kesi inaanza pale. Kwa hiyo maandalizi mazuri na ni mechi yenye pressure, licha ya kwamba nimetangaza game nyingi, lakini bado pressure yake inakuwa ni kubwa.
Mm.
Lazima uandae kitu kizuri kipya kwa ajili ya watazamaji ili wafurahie. Kwa hiyo babu, ni kuondoa wasiwasi, tuko vizuri na kila kitu kiko katika laini yake.
Ndio, uko vizuri.
Subiri mambo mazuri sana na utofauti wa mechi hii nafikiri ni quality pia ya vikosi.
Mm.
Nakumbuka ile game ya 1-1 ilikuwa ni nzuri sana na Yanga walikuwa wameishika sana kwa asilimia kubwa, na Simba wali struggle mpaka wanasawazisha dakika za jioni.
Mm. Mm.
Lakini quality ya Simba nafikiri inatisha sasa hivi ukiangalia walivyofanya Champions League, lakini mechi za ndani wanagawa sana vifurushi na wamekuwa bora kuanzia mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla.
Mm.
Lakini kwa Yanga wanaonekana pia wana muunganiko. Walianza kwa kuongoza ligi, wamekaa muda mrefu na makoti wamepelekewa na yakaongezewa, lakini baridi ikatoka na mpaka vesti zikavuliwa, joto joto joto.
Yeah. Baridi ikazidi. Mm. Joto sasa. Mm.
Kwa hiyo na wenyewe wanakuambia hata kama tutakosa ubingwa lazima mnyama ng'ang'aniwe.
Lazima.
Sasa ndio utamu hiyo mechi.
Kikaeleweka.
Quality ya timu zote nafikiri naitengeneza mechi kuwa bora sana tofauti na hizo zilizopita huko nyuma.
Yeah. Sawa.
Mm.
Bwana.